Yaani alichokisema Mbosso kwamba mapenzi kilio, jamaa hajakosea sana.
Kwa nini?
Yaani kuna vitu ujue vinatokea mwisho wa siku hata wewe mwenyewe unashangaa. Kwa sababu gani? Yaani ile situation mimi mwenyewe nilivyoiona na zile video nilivyoziona, sikutegemea yule mtu ambaye nimemuona kwenye ile video. Yaani sijategemea kabisa. Hususan yule mwanamke ambaye alikuwa anamtesa mwenzake na kumfanyia vile vitu. Oya brother, nimeumia sana.
Kwa nini mama?
Unajua yule mimi mpenzi wangu.
Yupi?
Yule Mary yule. Yule ambaye alikuwa anamnyanyasa mwenzake, anampiga, anamlazimisha, sijui Mwijaku kukutana naye wapi. Yule mimi ni mpenzi wangu na namgharamia kila kitu. Bro, mimi silali, mimi dereva bajaji. Nahangaika napiga mishemishe kwa sababu yake yeye. Lakini nakuja kuona video nimeshangaa, yani mpaka nguvu niliishiwa siku hiyo, hata bajaji sikuendesha hiyo siku.
Kumbe yule ni mpenzi wako.
Yule ni mpenzi wangu. Yaani kila kitu, maisha yake ya chuo nini nayajua mimi. Alafu nakuja kushangaa inakuwaje kuhusu Mwijaku? Yaani inakuwaje kuwaje yani?
Unataka kusema kwamba huenda hapa kuna usaliti ambao upo.
Usaliti upo, tena usaliti mkubwa sana. Yaani unampenda wewe, kumbe kuna mtu mwingine ambaye anampenda. Mpaka afikia wakati sasa mimi nafikiria ni kitu gani ambacho anakosa kwangu, kwa sababu kila kitu mimi namzingatia. Bro akitaka kutoka nifuate, namfuata na bajaji, namtoa kwenye mishemishe zake, nikirudi namrudisha, namwachia hela, mambo yanaenda fresh. Lakini nakuja kushangaa video zilizokuja kupostiwa na kitu alichokifanya, alafu nakuja kusikia na mili ya Mwijaku. Oya, niliumia sana sana yani.
Wewe unadhani kuna nini hapa? Kwa sababu tumeona issue tayari imeshakuwa kubwa, ni Mwijaku na hao mabinti. Wewe unadhani kuna nini hapa kipo?
Unajua vitu vingine hivi sometimes mtu anaweza akafanya kitu afu akawa anashusha brand yeye mwenyewe hajui. Unajua mapenzi ni siri, lakini muda mwingine akiamua kukuzalilisha anakuzalilisha. Mwijaku ni mtu mkubwa sana, mtu ana brand kubwa, ana familia, alafu leo anakuja anabato na wanawake ambao sisi tunawachukua. Inamaanisha nini sasa? Hii haipendezi kwa sababu sisi hizi ndio ambazo tunajitengenezea. Yeye ana brand yake, lakini tunakuja kushangaa tena anakuja anatuingilia sisi, anakuja kubato na sisi. Yaani mwanamke ambaye mimi namgharamia, nafanya kila kitu kuhusu yeye, Mwijaku yeye anakuja naye anakuja anamchukua. Bro, hiyo sijapenda kabisa. Sijapenda sana.
Kwa hiyo umeumia kwa sababu mwanamke wako akatoka na mtu mwingine, yaani alikuwa anakusaliti.
Yaani nimeumia sana. Na ingekuwa asilimia bado nilikuwa nakaa naye kabisa hadi kwao wananitambua, bro na Mwijaku tungefikishana naye mbali. Yaani tusingeishia hapa. Mimi nakwambia ningemtafuta kwa gharama yoyote ile, afu tungeambizana kwa nini kafanya hivi. Yaani kiukweli mimi imeniuma sana.
Wewe unadhani kwa Mwijaku alikuwa amefuata nini? Au wanafuata nini hawa watoto?
Sometimes unachokuja bro tamaa. Yaani unajua mwanamke anaweza katamani 100,000 ya siku moja akasahau 10,000 ya kila siku. Umeona? Kwa maana sasa yeye anachoangalia sometimes hata apewe hela kubwa, ila brand tu aliyokuwa nayo Mwijaku nini ndio inampagawisha. Kwa sababu mimi hakuna kitu ambacho kataka mimi sijampa. Kadisco mara kibao chuo yule, mimi nimemlipia gharama bro. Mimi nilikuwa nimepewa ni mkataba wa bajaji, mimi sikumaliza. Nisikumaliza bajaji, ikabidi nirudishe kwa bosi kwa sababu yake yeye. Amedisco, mimi nikatoa gharama zangu nikamlipia akarudia tena. Alafu yeye anakuja anachukua na Mwijaku. Oa, mapenzi yanauma sana maana.
Pesa ndugu yangu, hiyo pesa.
Ndio hivyo, lakini kama pesa mbona mimi nilikuwa nampa? Ndio ninachokwambia, inaweza ikawa sio pesa, atampa kiasi gani? Sema sometime now brand tunajua kwa sababu Mwijaku nini mtu mkubwa, ndio ile basi mwanamke anapagawa. Mbona pesa mimi nampa? Kila kitu mimi namzingatia. Sema ndio hivyo, ameamua tu kunisaliti, basi sawa.
Kupitia video zile sasa na issue ambavyo ipo sasa ya kumfanyia mwenzao vile, kuna kipi ambacho unaweza ukazungumza kwa kile ambacho umekiona?
Kwanza mimi sikutegemea mtu ambaye nilikuwa naishi naye kumbe ana roho mbaya kama ile, kwa sababu ile ni zaidi ya roho mbaya. Kama yule rafiki yao ametembea na Mwijaku, kulikuwa swala la kuambizana tu, sio mbaya kumfanyia vitu kama vile. Umeona? Sasa mwisho wa siku ingekuwa ndo mimi nimekuja kufanya vitu kama vile, ungefikiria ingenifikia. Sasa ananiwekea hata sumu ile ananiua. Ananiwekea hata sumu ananiua, kwa sababu mwanamke mwenzake situation kama hiyo imetokea, anaenda kufanya vitu kama hivyo vya unyanyasaji, udhalilishaji mkubwa. Imagine sasa ndo nilikuwa nakaa naye mimi. Imetokea labda nimemchiti, ajaja kuniwekea hata sumu nikafa. Yule yani yule hafai kabisa kwenye jamii. Hafai.
Wewe unataka vipi? Maana tumesikia na taarifa zinasema wapo kwenye mahojiano. Wewe uko unataka kipi sasa kifanyike kupitia issue hii?
Mimi kwanza niseme tu wanaonitazama, mimi kuanzia sasa hivi yule mahusiano naye tena basi. Yani hata akiona hii clip ajifunze kwamba mimi na yeye tumesha nini, tumeshamalizana.
Siwezi kukaa tayari, ile ni dosari kubwa. Kwa nini nikae na mtu kama yule? Nimeshaona madhaifu yake aliyoyaonyesha, na sasa hivi tayari watu wameshaanza kumjaji, serikali zenyewe ishaanza kuingilia kati kwa sababu ya kitu alichokifanya cha unyanyasaji. Mimi najitoa kwake.
Kwa hiyo wewe na yeye basi unamkataa.
Basi kila kitu, namba zake nishafuta, yani nishamblock kila sehemu, Instagram, WhatsApp, kote nishamblock. Sina tena mawasiliano naye na asahau kuhusu mimi.
Sio kwa unamkataa kumbe moyoni unaumia.
Baza, siwezi kuumia kwa sababu yule sio mtu, sasa hivi kashakuwa mnyama. Kwa kitendo alichokifanya ule ni unyama kabisa, yani nakwambia.
Bwana, kwa hiyo kifanya Mwijaku sasa kwa hawa wanafunzi, sababu ni wa kwako na yule mwingine. Nadhani Mwijaku ni mtu aina gani?
Kuanzia mpaka kilichotokea mpaka sasa hivi, niseme kwamba Mwijaku kwanza amejishushia brand. Yaani kuna watu walikuwa wanamuamini kutokana yeye hamasa yake, influence yake kwa watu, jinsi anavyohamasisha watu, alivyojipromote, brand aliyokuwa nayo. Kwa hichi kilichotokea ameshuka kwa asilimia kubwa sana.
Yaani brand kisa anatoka na mwanamke wako au kisa vipi?
Ameshajichafua kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye hajui Mwijaku alichokifanya. Yaani ni sawa sawa unaacha nyama labda ya maini unaenda kugombania mifupa bro. Kwa sababu mimi nilishajitengenezea hii ndo brand yangu, huu ndo hadhi yangu. Sasa Mwijaku yeye alipojifikisha pale tunakuja tunamkuta huku bro.
Unataka kusema kwamba Mwijaku kuja huko kwa mwanamke wako ameshuka, anajishusha brand.
Anajishusha brand.
Ila wewe
Mimi ndo brand yangu kwa sababu kwenye level yangu, yani mimi ndo ninacheza kwenye level yangu, lakini yeye alikokuja huku amekuja kujishusha.
upo kwenye level fulani. Kwa hiyo na wewe pia ungejipata ungetafuta level ya juu zaidi.
Nikitafuta level ya juu zaidi.
Kumbe nyewe wote sawa na mwanamke wako. Ungekuja kumkimbia.
Nikwambie kitu, siku zote unapoishi na mtu unamjua na unamfahamu tabia zake. Yaani unaweza ukawa na mwanamke unakaa naye lakini sio mwanamke wa malengo, ila upo tu kwa sababu ya nini? Ya kupoteza muda. Naye mwanamke si umeona kama alikuwa anaishi na mimi, ananiahidi ananipenda, mambo kibao, lakini mwisho wa siku kumbe yupo na Mwijaku kichwani kwake. Mimi nilikuwa sijui. Kwa hiyo hizi video zisingetokea. Kwa hiyo mimi ninachokifanya hapa sasa hivi au ninachoshukuru, namshukuru yule mdada ambaye ameenda kudate na Mwijaku, kesi ikatokea ili akafanyaje, mimi nikajua kumbe huyu niliokuwa naye sio mtu sahihi. Kwa maana ingekuwa yeye hajafanya hivyo tayari mimi ningekuwa naendelea kuishi kwenye msitu ambao siufahamu kama ndani yake kuna wanyama wakali. Bro.
Kwa sasa umejua sasa kwamba hapa jamani, kumbe nilikuwa natwanga maji kwenye kinu, hamna shughuli.
Yani hapo nilikuwa natonga maji kwenye kinu kabisa, ni sawa sawa na mzigo wa mwizi tu, muda wote nikidhibiti. Ukiwa una basi au sio mwizi.
Sasa hivi bajaji vipi sasa hivi? Uongi upeleki tena hela.
Bro, yani mimi ndo nimeshaishi hapa. Mimi nitaendelea kupambana zangu na bajaji yangu kama kawaida. Nasaka maisha yangu fresh. Najua kuna siku tu atanitafuta, lakini mimi ndo nishamalizana naye.
Unatafuta goma jipi?
Kawaida ndugu yangu, unakata mti unapanda mti, mambo yanaenda.
Ah, wewe inawezekana na wewe naye umo, inawezekana wewe na wewe pia.
Unajua sometimes mtu ndo anakufundisha ufanye vipi, lakini kiukweli turudi, yani tuzungumze ukweli, alichokifanya yeye amekosea sana sana Mwijaku, yani amekosea sana kwa sababu sasa ameshakuja huku tuliko. Mimi naamini hata leo nikiwa na mwanamke mwingine pia inabidi niwe makini na Mwijaku. Lazima niwe naye makini na Mwijaku kwa sababu sasa hivi Mwijaku yeye kazi yake kuingilia, yani anakabia juu, akikuona tu wewe kashaingilia kati.
Kuingilia hadi wewe mahusiano yako.
Bro, sasa kuna muda mwingine mimi lazima nijisifie, oya. Ninapopita mimi Mwijaku naye kaja kupita.
Unajisifia.
Hata kama kaja kuona kuna sometimes mwizi anakuibia mpaka oh kweli huyu kaniibia. Yaani Mwijaku kuja kubato na mimi. Oya brother, mimi mwenyewe sasa hivi brandi. Kwa sababu watu wanazungumzia bwana Kemeli, bwana Kemeli, si unajua tena ile. Yaani Mwijaku kamchukulia mshikaji bwana yake, yaani mtu mwenyewe tu mwendesha bajaji. Unajua zile.
Marafiki walikuwa na support Mary, sio walikuwa na marafiki zake.
Ndio hivyo.
Marafiki wanakuita shemeji, kumbe anakunafikia.
Yaani shetani hawezi kukosa mashetani wenzie bro. Yaani mwisho wa siku ndege wanaojuana lazima waruke pamoja. Kwa hiyo wale wote, yani wale wote hawafai. Bwana.
Bwana shukrani.
Hamna shida bwana. Ila ujumbe wangu kwa Mwijaku bwana, natafuta pisi nyingine kali.
Ili akae.
Afu aje. Safari namuendea Tanga, akiingia kanasa namkuta ananing'inia hivi.
Unaenda kumfanyia nini?
Tulia uone. Nitamtafuta pisi kali afu nitaiposta. Wewe Mwijaku umeona hii? Njoo tu bato mwanangu.
Wewe sio mtu mzuri.
Oh, tulia bro.
Shukrani.
Fresh wa.
Bana, mbele yako ni Mwamba Manyuka kupitia video ambazo zilikuwa zina trend juzi ya wanafunzi wa vyuo kama taarifa ambazo zinaelezwa kumgombania DC Mwijaku wa Instagram, mmoja kati ya watu maarufu Tanzania. Mbele yake ninaye Mwamba hapa, nizungumze naye kwa kile ambacho Kimetokea, kwa sababu huyu mmoja kati ya watu ambaye ana story nzuri sana na kubwa sana kuhusiana na issue.